Quality matters.
Katika muktasari, ofisi ya NRM yachomwa moto huko Luuka. Mgawanyiko watokea katika familia ya Sokwe. Akina baba washauriana kuhusu ndoa. Na kwenye michezo patashika shuhudiwa katika gofu. Habari za jioni ndugu mtazamaji, karibu kwenye taarifa ya habari, na idhaa hii ya Kiswahili huletwa kwako kwa hisani ya Queen's Coach ambao husafirisha abiria na mizigo kutoka Kampala hadi Nairobi kila siku, na huwa wasafiri hufika kule bila kusikia uchovu wowote. Na katika habari zetu, vurugu na fujo ambazo zimekumba zoezi la chaguzi za NRM zimezidi kushuhudiwa katika wilaya mpya ya Luuka iliyomgeukia kutoka kwa ile ya Iganga wakati polisi walipowakamata watu 10 kwa madai ya kuhusika katika kisa cha kuchoma ofisi ya chama hicho. Karatasi za kura pamoja na fomu za kuthibitisha matokeo ziliteketea kutokana na moto huo uliozuka usiku wa mkesha wa leo, na hii ina maana kuwa zoezi hilo halingefanyika hivi leo kama ilivyopangwa. Na hata hivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa huko Iganga, kwa bahati nzuri hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa katika kisa hicho.
Hivi ndivyo moto ulivyoteketeza ofisi ya chama tawala cha NRM wilayani Luuka, ambapo inatuhumiwa waliotekeleza uhalifu huu walitumia kitu chepesi cha kuzusha moto, mfano petroli, kwa lengo la kuharibu karatasi za kura pamoja na fomu za kuthibitisha matokeo. Ijapokuwa polisi walifika mahali hapo na kuweka ulinzi wa hali ya juu, hakuna kilichoweza kusalimika, na umati wa watu uliokusanyika hapo ulionyesha kupigwa na mshangao mkubwa licha ya juhudi za kujaribu kuokoa vitu hivyo. Inasemekana kuwa sintofahamu ilizuka pale afisa wa kusimamia uchaguzi katika wilaya hiyo Bwana Waiswa Mteba alipomtangaza mbunge wa eneo hilo Medi Mulumba kuwa mshindi na hivyo ndiye mgombea. Mpinzani wake alikuwa John Bagole ambaye kabla ya matokeo ya tarafa mbili ndogo za Ikumba na Bulanga alikuwa ndiye anaongoza.
There's been a lot of intimidation. My supporters have been harassed most of the time wherever they get them.
Madai yake ni kwamba wafuasi wake wamefanyiwa vitisho vikali huku wakipigwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana.
Most of them have been hurt, others have been cut, others have been beaten thoroughly. Even our vehicles have been vandalized by my opponents' supporters wherever we meet. Sometimes they even just come and follow us wherever we go for campaigns.
Bagole alidai kuwa yeye ndiye alikuwa mshindi, lakini wafuasi wake walipigwa vibaya kwa agizo la mbunge wa sasa Medi Mulumba. Mwenyekiti wa wilaya hiyo Samuel Kachada, ambaye anamuunga mkono Bagole, alimlaumu Mulumba kwa kufanya njama na polisi pamoja na afisa msimamizi wa zoezi hilo katika njama ya kuiba kura, huku wakiwatisha wafuasi hao.
Publicly at night, publicly, we asked the OCs. OC said there's no problem. After we had the Roma, after the announcement of the votes, you will not accept any declaration unless the president, the current, the incumbent MP has won. If he has been defeated, votes will not be declared. That's what his statement. So we said OC, tuli ngamaganda gaife.
Hata hivyo, Mulumba alikanusha vikali madai hayo, akiwashutumu wapinzani wake kwa kuwachochea watu kuchoma ofisi ya chama.
The chairman LC5 started by inciting people that one, somebody is going to die. After that, he came and said he's going to do something that we are going to regret.
Polisi nao walimkosoa Kachada kwa kuwachochea wafuasi wake huko Ikumbya kuziba barabara kwa matawi ili afisa husika asiweze kupeleka matokeo. Polisi walikataa kutaja majina yaliyotia mbaroni kuhusiana na kisa hicho cha kuchoma ofisi.
Hali kama hii inaibua mseto wa hisia za hamaki, huzuni na hofu miongoni mwa wananchi, wakiingiwa na wasiwasi kwamba visa kama hivi vitashuhudiwa katika uchaguzi mkuu wa kitaifa mwaka ujao. Lubega Emmanuel na Balikea Makae, taarifa ya habari Iganga.
Wengi walioshindwa katika chaguzi za wagombea za chama tawala cha NRM wametisha kushiriki katika uchaguzi mkuu wakiwa wagombea huru licha ya kuwa hii ni kinyume na katiba ya chama hicho. Walioshindwa wanalalamika kuwa utwaa wa chama hicho umeshindwa kutekeleza wajibu wake na kuwasababisha hasara kubwa ya pesa na muda, na sasa hawana wala nyingine bali watatafuta njia zingine za kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kama alivyotuarifu mwanahabari wetu wa huko Masaka, kauli kama hizi zatishia mshikamano katika chama hiki, kwani hatimaye wafuasi wengine wameamua kutopiga kura wakisema ni kazi bure. Tume ya uchaguzi wa NRM ilitangaza kuahirishwa kwa zoezi la uchaguzi kutoka tarehe 30 mwezi Agosti hadi 4 mwezi Septemba, huku akiahidi kuepusha visa vyovyote ambavyo vingepelekea wizi wa kura pamoja na ghasia wakati wa zoezi hilo. Hata hivyo, hali ilivyotarajiwa kuwa tulivu ilizidi kuwa mbaya zaidi na wanachama wengi wakakataa kushiriki katika uchaguzi huko Masaka. Ijapokuwa zoezi hilo lilifanyika katika baadhi ya vijiji, uchaguzi katika maeneo ya mji uliahirishwa hadi leo Jumapili, huku wagombea wakilazimika kuwalipa wapiga kura ili washiriki. Na kwa baadhi, hali hii ni kama usaliti mkubwa kutoka kwa tume ya chama chao. Na ni katika mazingira haya ndipo wengine wanazingatia kuwania viti vya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao wakiwa wagombea huru. Na matatizo haya yanatoa fursa nzuri kwa upinzani kuwashawishi wanasiasa maarufu wa NRM kugombea kwa tikiti zao, huku wakiwa na dhana kwamba vurugu hizi ni rasharasha na mvua yenyewe ni mwaka ujao. Miongoni mwa walioshindwa katika chaguzi hizo huko Masaka ni Meja Erasmus Mugumunya Magulumali, Vincent Bamulangaki Sempija na Lydia Nakimera Kiza. Zoezi la chaguzi za wagombea la NRM limezidi kukumbwa na matatizo hapa jijini Kampala baada ya karatasi kufika kuchelewa katika maeneo kadhaa, na hii imepelekea shughuli hiyo kuanza saa 9 alasiri na huenda wafuasi wengi wasipige kura, kwani kwa mujibu wa kanuni za tume ya NRM uchaguzi unatakiwa kumalizika saa 11 jioni. Mwanahabari wetu alitembelea vituo kadhaa na kuhojiana na baadhi ya wagombea.
Ijapokuwa zoezi hilo limeendeshwa kwa utulivu katika sehemu kadhaa, licha ya karatasi za kura kucheleweshwa, bado pamezuka malalamiko dhidi ya tume ya uchaguzi ya NRM. Wengi wanadai kuwa uzembe miongoni mwa watendaji wa tume hiyo ndio umesababisha shughuli hiyo kutoendeshwa kama ipasavyo.
Kwa ajili ya NRM hapo Kampala Central iko mbaya sana kwa kutengeneza ubaya, batengeneza ubaya wa wachongozi wa Electoral Commission wa NRM hajui ya maneno ya kutengeneza kupiga kura kwa Electoral Commission wa NRM.
Katika mtaa wa Kamwokya, karatasi za kumchagua mbunge hazikuwasilishwa na wafuasi wa NRM wanasema hatua hii ilikuwa ya makusudi, kwani inafahamika kwamba eneo hili ni ngome ya Fred Bamwine. Lubega Emmanuel na Moses Mukitale, taarifa ya habari.
Tukiwa bado kwenye habari hiyo hiyo, tulipokuwa tukienda hewani tuliweza kupata baadhi ya matokeo kutoka mtaa wa Kisenyi ambapo Alhaji Nsereko Zake amemshinda Francis Babu na Fred Bamwine kwa kupata kura 207.